Kuwa tofauti na kila mtu sio kitu rahisi na cha kawaida katika jamii yetu, lakini kuna muda inatokea anapatikana mtu mmoja na wa kipekee kati ya mamilioni ya watu. Na leo wacha nikuletee watu ambao ni wa kipekee sana, wamewahi kuwapo duniani na hakika utapenda sana kuwa karibu nami. Japokuwa watu hawa mwanzoni waliona kama ni udhaifu, baadaye wakazoea na kuona ni jambo la kawaida sana. Duniani bana, kuna mengi sana. Unaambiwa zunguka, tembea, ujionee. Dunia imebeba mengi. Kabla hatujaanza kutizama, tafadhali usisahau kusubscribe ili kutokosa stori yoyote mpya na makala nzuri ambazo kila siku nitakuwa ninakuwekea hapa hapa Real Time TV. Let's go. Mtu wa kwanza anaitwa Rose Gile. Ni mwanamke kutokea Oregon, United States of America, yani USA. Ni mwanamke wa kipekee sana tangu akiwa anasoma. Rose katika maisha yake kipindi cha ukuaji aliweza kujigundua ana mabadiliko ya kipekee sana katika mwili wake. Alikuwa ni mwanamke ambaye anaotwa na ndevu nyingi sana, hali iliyomlazimu hadi kunyoa mara mbili kwa siku, jambo ambalo sio kawaida kwa binadamu wa kawaida. Na hii yote alifanya kutokana na aibu kubwa aliyokuwa anaipata katika jamii yake. Hali hii aliweza kudumu nayo kwa takribani muda wa miaka 25, ambapo kwa muda wote huu Rose alitafuta sana madaktari ambao waliamini wangeweza kumsaidia, lakini aliishia kupata madaktari ambao wengi walimshauri kuwa atafute madawa ya kuondoa ndevu au hair remover, lakini wapi, hakuweza kutibu tatizo lake. Mafanikio yalikuwa ni madogo sana, ndevu zikazidi kumuota kwa kasi sana katika sura yake. Mwanamke huyu aliotwa na ndevu nyingi sana kiasi ambapo hakuweza kuamini kama yeye imekuwaje hivyo. Kuna muda mwingine vitu vinaweza vikatokea ukahisi hadi umerogwa, lakini yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ambapo kitaalam hali hii inafahamika kama polycystic ovary syndrome, ambapo moja kati ya sababu inayosababisha ni kuzalishwa kwa wingi homoni za kiume katika mwili wa mwanamke, ambapo matokeo yake Rose akawa na muonekano kama mwanaume zaidi kuliko wanawake. Kila kitu kikaweza kubadilika baada ya Rose kufikisha miaka 40. Akaweza kuacha kuzinyoa ndevu zake kabisa na kutoona aibu tena katika jamii yake. Akaweza kuposti picha zake hata katika mitandao ya kijamii akiwa na ndevu nyingi sana bila hata kuogopa. Hadi sasa anajivunia muonekano wake bila hata kumwogopa mtu yoyote yule. Wanakwambia amini vile ulivyo ndiyo mafanikio bana. Lakini mtu wa pili anaitwa Mercy Curran. Kitu ambacho mamodo wengi wanakitamani duniani na wanawake wengi kukitamani katika maisha yao ni kuwa na miguu mirefu. Endapokuwa mwanamke utakutana naye ana miguu mifupi, mara nyingi huwa wanakuwa hawana confidence kabisa. Lakini ukiwa na miguu mirefu sana pia hiyo inakuwa ni tatizo na inakuwa ni kero sana katika maisha yako. Sasa kutana na mwanamke mwenye umri wa miaka 17 anayefahamika kama Mercy Curran kutokea huko Houston, ambaye yeye mwenyewe huwa anajiita CEO wa Twiga, yani CEO of Giraffe. Mwanamke huyu miguu yake ina zaidi ya inchi 52 za urefu. Hali hii iliweza kupelekea aingie katika rekodi ya dunia, yaani Guinness World Record. Na kitu ambacho kilikuwa kinampa wakati mgumu sana kupitia urefu wa miguu yake ni pale akiwa anakaa katika sehemu yoyote ile, alikuwa anatawala eneo kubwa sana, na hata kupanda gari au ndege kwake ilikuwa ni tatizo kubwa sana, hasa kwa gari fupi. Ilikuwa ni balaa tupu. Tunamwona alivyo mrefu, aisee, ni balaa tupu. Lakini kuwa mrefu sana haikuwa shida, aliweza kujipatia umaarufu mkubwa sana na kuwa tegemezi katika timu yao ya volleyball akiwa shuleni. Lakini pia ilikuwa ni shida sana kupata nguo za kumtosha na kumwenea katika mwili wake, lakini yote hakujali, alikubali vile alivyo na maisha yakasonga mbele. Mpaka sasa anajivunia urefu wa miguu yake. Lakini mtu mwingine anaitwa Elliot Brown. Huyu ni kijana shujaa aliyezaliwa huko London na amekuwa ni mwanamitindo aliyefanikiwa kwa miaka kadhaa mfululizo. Elliot amekuwa ni mmoja kati ya wanamitindo maarufu duniani ambao muonekano wa sura zao ni wa kipekee sana kutokana na kuwa na madoa mengi sana katika uso wake, lakini hakuona kama ni kilema Akaamini katika mwonekano wake na kupelekea watu wengi kupenda mwonekano wa sura yake. Hasa kwa hizo redheads zinazopatikana katika sura yake ndizo zilimfanya aweze kuwa maarufu sana. Katika sura yake amekuwa ni kivutio kikubwa sana duniani hadi kupelekea baadhi ya wanamitindo kuweka hizo alama katika sura zao ili waweze kuonekana kama huyu jamaa, lakini wao wanaweka, yeye amezaliwa nazo. Angechukulia utofauti, angechukulia kama ni kilema, asingefika hapa alipofika leo. Hadi sasa mwonekano wake umekuwa ni kivutio kikubwa sana katika magazine na brandi kubwa za fashion duniani, kwa sababu pia yeye ni photogenic. Hiyo ndiyo sababu kubwa ya yeye kuingiza pesa nyingi sana kila siku baada ya kufanya photoshoot za bidhaa ama shughuli zozote zile za fashion. Mtu mwingine anaitwa Bashir Aziz, kijana kutokea London anayejihusisha na mambo ya umodo. Ni kijana aliyefanikiwa sana kupitia kazi ya umodo, lakini yote haya ni kutokana na ngozi yake iliyoathirika na ugonjwa wa vitiligo ambao aliweza kuzaliwa nao, lakini pia ugonjwa huu unapoteza rangi halisi ya ngozi ya binadamu na kuipa mabaka mabaka meupe ambayo yanakuwa yanaharibu ngozi ya kawaida. Na mmoja kati ya watu waliowahi kuumwa ugonjwa huu wa vitiligo ni marehemu mfalme wa pop duniani Michael Jackson, bila kumsahau mwanamama Lelet Kumaro ambaye aliwahi kuigiza movie ama filamu ya Sarafina. Lakini Bashir baada ya kuzaliwa na vitiligo hakuona ugumu wa maisha, japo akiwa shule kuna watu waliomwita ng'ombe, wengine wakamwita pundamilia wa miguu miwili, lakini wapi, hakukata tamaa. Ngozi yake alijivunia nayo. Aliweza kuzungumza na watu mbalimbali duniani, lakini aliamini hakuna atakayempenda kwa mwonekano wake hata siku moja. Kuna muda alikuwa anavaa hata yale manguo marefu ili kuficha madoa meupe katika mwili wake, ili tu asiweze kufadhaishwa. Lakini kwa sasa hatamani hata kupata dawa ya kuyatoa madoa hayo katika mwili wake. Anafurahia mwonekano wake, na mwonekano wake umekuwa ni mwonekano mzuri, na amekuwa ni kati ya mamodo waliofanikiwa kupitia mwonekano wao. Mpaka sasa hivi anaingiza mpunga mrefu sana kupitia hivyo alivyo. Mtu mwingine anaitwa Kathleen De Jesus. Siku moja mwongozaji mkubwa wa mamodo aliyekuwa anaitwa Howell Pedro Sampaio alikuwa katika supermarket moja akipiga picha, akamwona binti mmoja mdogo mwenye mwonekano wa kipekee sana ambaye hajawahi kumwona tangu aweze kuzaliwa na kuwapo duniani. Binti huyu alikuwa na miaka 11 pekee. Binti huyu alikuwa anaumwa ugonjwa uliopelekea ngozi yake iweze kubadilika na macho yake yawe ni ya kitofauti sana. Ngozi yake ilikuwa ni brown na nzuri ya kuvutia. Macho yake yalikuwa ni macho ya mng'ao sana, mng'ao ule mng'ao haswa. Mpiga picha huyu akatumia nafasi hiyo akampiga picha binti huyo. Ikabidi aongee na mama yake amlipe ili akampige picha mwanaye. Baada ya kumpiga picha aliposti kupitia peji yake ya Facebook. Ndani ya muda mchache sana picha ilipata like zaidi ya 100,000. Toka hapo Kate akaanza kujihusisha na shughuli za urembo. Hadi sasa hakuchukulia kama ni kilema vile alivyokuwa. Anaingiza pesa nyingi sana kupitia shughuli za urembo. Wanakwambia amini vile ulivyo. Kila mtu ameumbwa kwa sababu maalum. Kila mtu ameumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, na ndivyo maandiko yanavyosema. Karibu sana, usijidharau vile ulivyo. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Hii inaitwa Real Time TV. Bye bye. Enjoy your day.